Kwa miaka mingi wanasayansi wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali kuhusiana na usafiri wa anga, ambapo sio tafiti zote ziliweza kufanikiwa. Lakini kwa mwaka 1903 wanasayansi wawili kutoka katika familia moja ya Wright wao walifanikiwa kurusha ndege yao kwa mara ya kwanza na ikatua kwa usalama zaidi. Leo tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na katika moja ya mahanga yao tutakwenda kuona basi namna gani wanavyofanya marekebisho na ukarabati wa ndege hapa nchini. Katika kipindi chetu cha leo utakuwa nami Rose Shayo, kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na hapa nakwenda kukutana na mwenyeji wangu Bi Sarafina ambaye yeye ni mhandisi wa ndege katika hanga hili tulilofikia, na atakuwa na machache kwanza ya kutueleza. Okay, unaweza ukajitambulisha wewe ni nani na unafanya nini sehemu hii?
Kwa majina naitwa Engineer Sarafina Msoka, mimi ni planner engineer.
Okay, na unafanya nini sehemu hii?
Hapa mimi ni planner katika hichi ni kitengo cha maintenance, Precision Air Maintenance. Mimi ni planning, control and production engineer. Kazi yetu kubwa sisi ni kufanya planning ya matengenezo ya ndege, kuiplani na kucontrol components zote zilizopo kwenye ndege. Na baada ya hapo tunafanya production ya work pack ambayo ile package inakuwa imecontain content zote za maintenance inayofanyika hapo kwenye ndege.
Okay. Na pengine mna aina ngapi za ndege na kwa nini na uwezo wake pia wa kazi?
Tuna aina mbili za ndege, tuna ATR 42-500 na tuna ATR 72-500.
Okay. Na pengine kuna tofauti yoyote ya ufanyaji kazi wake kati ya ndege hizi mbili ama zote ziko sawa?
Ufanyaji kazi wake ni sawa, lakini capacity imetofautishwa kwenye capacity yake.
Uwezo wake yani wa kubeba watu.
42 wa kubeba watu, yes.
Okay.
42 ni ndogo, nabeba abiria wachache, na 72 ni kubwa, nabeba abiria wengi.
Okay. Na pengine ndege inafanyiwa marekebisho ama service kila baada ya muda gani?
Ndege inafanyiwa marekebisho kwa kila muda na cheki yake. Ndege inapokuja kutoka kwa kiwandani au kwa manufacturer aliyetengeneza, anatuma documents ambayo inakuwa inaitwa maintenance planning document. Ile document inakuwa inaelezea maintenance zote zinazotakiwa kufanyika katika hiyo ndege. Kuna maintenance ndogo, kuna maintenance kubwa, na inategemea na masaa ambayo hiyo ndege itakuwa inaruka au kalenda ya hiyo ndege. Kwa mfano, tuna cheki ndogo ambazo ni A check, kwamba ndege ikisharuka baada ya masaa 750 inakuja hapa kwa ajili ya kufanyiwa maintenance. Na tuna maintenance kubwa kama C check, hiyo ndege ikisharuka baada ya masaa 5,000 au miaka miwili na nusu, japo hatufiki, tunakuwa tushafika yale masaa 500, tunafanya hiyo maintenance
Kwa hiyo kunakuwa kuna maintenance ya ndani ya masaa yale 500, 700.
masaa au kalenda.
Okay.
Yes, kama ni ndogo tunaanzia kwa ndogo, na tunazo maintenance pia ndogo ndogo ambazo zinafanyika kila baada ya masaa 24.
Na inakuwaje pale ambapo ndege inapata hitilafu labda pengine ikiwa angani ama katika kipindi cha katikati kabla ya muda ambao umewekwa sasa kwenye ile kalenda kwa ajili ya kufanyiwa tena service nyingine?
Sawa, sisi tuna aina mbili za maintenance, kuna schedule maintenance na kuna unscheduled. Zile unscheduled ni zile zinazotokea pasipo sisi kuziplan. Schedule ni zile ambazo tumeziplan, ambazo ndio hizo manufacturer anakuwa amekuambia baada ya muda fulani ufanye kitu fulani. Sasa zile ambazo zinatokea ambako sisi hatujazipanga hazijapangwa kwenye kufanyika, na zenyewe pia zinafanywa kwa sababu rubani ataweza akaripoti au engineer ambaye anakuwa in charge kwenye hiyo ndege katika ukaguzi kabla ya kuruka aka observe kitu kinafanyika pale before hakijaondoka.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa pengine unakuta ndege imeshaandikwa kwamba hii ndege labda itatoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro siku labda ya Jumanne saa fulani mpaka saa fulani.
Ndio.
Ikiwa angani, labda mhandisi mwingine akagundua kwamba ndege ile iliyoko angani ina tatizo, inakuwaje sasa kwenye ratiba yake na kwamba inatakiwa labda irudi Dar muda fulani, inakuwaje pale?
Aha, sisi tuna mtu anaitwa Maintenance Controller Center, MCC, kitengo. Kinakuwa na mtu ambaye yeye anakuwa anawasiliana mawasiliano ya karibu na rubani na engineer ambayo yuko duty katika hiyo siku katika kuiangalia hiyo ndege, anakuwa anafanya communication. Tokea ile tatizo ni kubwa au ni dogo, ile ndege inatakiwa ikae chini, iletwe huku kwenye karakana yetu hapa hanga.
Kishaletwa hapa sasa, sisi tunaanza kuangalia ni tatizo gani limetokea na nini, kwa sababu kwenye ndege pia kuna kompyuta ambayo inaelezea yale matatizo yote yaliyopo kule, licha ya yale ambayo rubani atakuwa ameyafeel au ameyaona yametokeza pale, lakini kila kitu kinakuwepo pale.
Okay. Kwanza kabisa tuanze kwa wewe kujitambulisha, ni nani na unafanya nini katika hanga hili?
Mimi ni Engineer Noela Mosha, ni Production Based Maintenance Engineer. Kwa sisi tunavyofanya kazi hapa, tukishapokea taarifa kutoka kwa planning ambapo wanatuletea hii work pack, tunaipokea, tunaangalia kazi zilizokuwa scheduled hapa, kisha tunaangalia resources tulizonazo including manpower. Je, inakidhi kazi zilizoko hapa na watu tulionao na vitu tulivyonavyo vinaweza kukamilisha hii work pack kwa siku moja tukaweza kufanya cheki zote? Then tukiona iko sawa, ndege inakuja hapa. Tuna distribute watu wetu kulingana na location tano. Tumegawa katika makundi sita, ambapo kundi la kwanza ni engines. Tunagawa watu kwenda kwenye engine. Kundi la pili ni undercarriage. Tunagawa watu kwenda kwenye undercarriage. Kundi la tatu ni fuselage external. Tunagawa watu watakaofanya kwenye fuselage external. Kundi la nne ni fuselage internal ambayo ni cabin. Tunagawa watu watakaofanya kazi kule, and then itakuwa na avionics. Alafu kuna kundi lingine litafanya kazi kwenye wings. Wao hawatagusa engine japokuwa iko kwenye wings, watafanya kazi kwenye wings kama wings. Okay, ndege inapokuja cheki, major issue tunayofanya sisi ni ukaguzi tu, ambao ni ukaguzi wa general. Engine yetu ni hii hapa. Nitaifungua ili uweze kuona ndani. Okay, engine yetu imegawanyika katika sehemu kuu nne, ambapo kuna intake ambapo hewa ndipo inaingilia, and then kuna compression ambapo hewa inakompresiwa kwa ajili ya kutengeneza high pressure. Engine yetu ni kama inavyoonekana hapa. Hewa inaingilia hapa, inakuja kuingia kwenye hapa, inaingilia hapa, inakuja kuingia kwenye engine hapa. Then ikifika hapa ni sehemu ya mkandamizo, inakandamizwa mpaka tupate mkandamizo mkubwa. Then huo mkandamizo mkubwa utaingia kwenye hizi pipe hapa zinaitwa manifold, ambapo itapeleka mpaka huku kwenye combustion kwa ajili ya kuchanganywa na mafuta na kuchomwa tuweze kupata gas, exhaust gas ambayo itatoka nje, nyingine nusu yake itatoka nje, na kiwango kikubwa cha hiyo gesi itakayotoka kitatumika kuendesha turbine ambayo itazungusha mapanga boi yetu, kwa kitaalamu tunaita mapropela. Injini za magari na za ndege zinafanya kazi kwa mfumo sawa, isipokuwa tu kwenye injini ya gari kila kitu kinafanyika kwenye eneo moja, lakini kwenye injini ya ndege vimegawanyika katika sehemu mbalimbali, ambapo nitazitaja kwa kitaalamu: intake, compression, combustor na turbine. Injini yetu hii ni gas turbine engine, lakini engine za kwenye gari ni piston engine. Gas turbine engine inategemea hewa as the working fluid. Kufanya kazi kwake kote kunategemea mfumo wa upitishaji wa hewa. Hewa itaingilia hapa, itaenda hapa, itaenda hapa, itaenda hapa, alafu itatoka. Alafu pia hapa tunategemea thrust, wakati kwenye gari tunategemea pulling
Sema hivyo unakuwa una maana gani?
kwa ajili ya kusukuma iende mbele. Yeah. Hizi ndege zetu zinatumia mafuta aina ya Jet A1, ambapo ukiangalia yanakaribiana kwenye range ya mafuta taa. Na mafuta yanayokaa kwenye ndege zetu yanakaa kwenye wings, mabawa.
Na mabawa ya ndege zetu yana uwezo wa kubeba takriban lita 5,000. Kwa mawasiliano hapa tunatumia mfumo wa radio ambao ni very high frequency radio VHF. Tuna set frequency hapa. Tuna set frequency hapa ambapo hiyo frequency ndio itatuunganisha na tower control. Vile vile tuna rada ambayo tukiwasha rada huku, rada ya kule watatuona popote tutakapokuwa. Okay, kukiwa na tatizo lolote atawasiliana kupitia mfumo wa hizi radio na control tower ambayo itakuwa karibu na yeye, then ataomba ku emergency land kwenye hiyo eneo. Akisha land, kama atafanikiwa ku land, ataweza ku land. Atatumia hiyo emergency door kwa kutokea, watu watatoka, ziko huko nyuma tutaziona. Lakini kama hakufanikiwa kuland, ataland kwenye maji. Emergency door zitatumika, lakini abiria wote watahakikisha wamevaa jaketi okozi. Dharura kwenye ndege inatokea wakati gani? Dharura kwenye ndege inatokea wakati tumepata moto, labda tumetua, then wakati wa kushika breki tairi zikaanza kuwaka moto, au injini imepata moto, au kumetokea dharura yoyote, moshi ambapo unawafanya watu wanapumua vibaya, wanashindwa kupumua. Tuna milango minne ya kutokea, ambapo kuna hii miwili tunayoiona hapa na nyuma pale kuna miwili ambapo ni mlango wa kawaida na huu wa service. And then kwa crews ambao ni pilot na msaidizi wake watatokea kwenye huu mlango hapa, watashuka kwa hii kamba hapa. Kuna kamba hapa watatumia kushuka chini. Okay. Kama itakuwa dharura imetokea kwenye maji, kabla ya kudisembark abiria wote tutahakikisha kwamba wamevaa jaketi okozi ambalo linapatikana katika kila chini ya siti ya kila mmoja. Dharura nyingine ni mfumo wa upumuaji. Tukiwa huko juu tunajua kabisa pressure inakuwa kubwa. Ikitokea mfumo wa upumuaji umeshindwa, tuna oxygen system ambayo tenki lake liko pale mbele na zinapatikana huko. Kwa hiyo zitashushwa hizi, watu watawekewa kwa ajili ya kuwasaidia kupumua ikitokea dharura ya shida ya upumuaji. Okay.
Techno Tips leo ninakuletea masuala ya G. G ni nini? G ni generations. Generation inasimama badala ya kizazi kwa lugha ya Kiswahili. Vizazi kutoka cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Vizazi hivi ni vizazi gani? Ni vizazi katika mfumo wa mtandao, na huu unarahisisha sana usafirishaji wa data. Spidi, tunaongelea ishu nzima ya speed. Sasa tukianza na kizazi cha kwanza, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, tofauti yake ni nini hasa? Tofauti yake kizazi cha kwanza ni kwamba ilikuwa inarahisisha sana katika masuala ya mawasiliano. Hapa mtu aliweza kupiga na kupokea simu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini unaweza ukasema ni baba ndio mwanzilishi. Shida kubwa ambayo ilikuwa kwenye generation ya kwanza ama kizazi cha kwanza ni kwamba ilikuwa inatumia mfumo wa analogia ambao ulikuwa kidogo taratibu taratibu. Kwa hiyo mtu saa nyingine ikienda simu ya masafa marefu ilikuwa inaweza ikachukua muda mrefu sana, lakini ilikuwepo kitu kingine cha kizazi kingine ambacho ni 2G. Hiki ni nini? Haina tofauti sana na kizazi cha kwanza, lakini kikubwa ni kwamba kulikuwa kuna mfumo mpya ambao ni mfumo wa dijitali. Sasa hapa spidi kidogo ilikuwa inaenda kwa kasi ukitofautisha na analojia ambayo kidogo ilikuwa inaenda kwa kunata. Sasa hapa kwenye 2G tunaona kwamba mbali na kwamba kulikuwa na kupiga na kupokea simu, kwa sababu speed tayari imeshaongezeka, hapa tunaona pia tunaweza kupata ujumbe mfupi ama ujumbe arafa. Umeona? Sasa hapa katika 2G tulikuwa tunaweza tukapata ujumbe mfupi, tukapiga na kupokea simu, lakini sio hivyo tu, tuliweza pia tukapata ujumbe wa picha. Ujumbe wa picha kipindi hicho nadhani kuna baadhi mtakuwa mnakumbuka ili neno MMS. MMS ni Multimedia Messaging Services. Kwa hivyo tulikuwa tuna uwezo wa kupata picha, kutuma na kupokea picha, ujumbe kwa njia ya picha pia.
Tukitoka hapo tunakuja kwenye kizazi cha tatu. Kizazi cha tatu 3G. 3G hasa ilianza miaka ya 2001 ambapo simu janja ama smartphone ndio zilikuwa zimeingia kwa wingi. Kwa hivyo simu baadhi zilikuwa zimekuja tayari na hiyo 3G ikiwa ndani yake, lakini zingine tuliweza tukazipata kupitia namba za simu. Mfano hizi simu zetu hapa, zile ambazo tunaziona Tigo, Voda na nini, tulikuwa tunaweza kupata hiyo sio kupitia simu, lakini kupitia hiyo line. Ukimalizana na 3G ni kwamba kuna kitu kingine. Umuhimu wa 3G ni kwamba kulikuwa kuna televisheni ama luninga ambazo zilikuwa zina uwezo wa kuwa na 3D, lakini pia tuliweza kupata vitu kama video conferencing. Mliweza mkapiga simu kwa watu wawili watatu kwa wakati mmoja na kupata taarifa kwa wakati mmoja kupitia njia ya kuonana video. Baada ya muda kwenda na nini, kwa sababu kikubwa ni kwamba katika kizazi kimoja na kingine hapo katikati vinapishana kwa muda wa miaka kama 10 hivi. Kwa ndani ya miaka hiyo mpaka mwaka wa 10 wanakuwa wameshatengeneza vitu, wamefanya majaribio na nini, kwa hiyo inakuja kitu kingine, kizazi kingine. Kwa hiyo miaka 10 10 hii ya kupitisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kunakuwa kuna maboresho, kuna mambo mbalimbali. Kwa hivyo hata speed inapokuwa inaongezeka tayari kunakuwa kuna kitu kingine na activities zinakuwa zinaongezeka, vinakuwa vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kuonyesha kwamba hapo ndipo muda mzuri wa kuanzisha kitu fulani ama kuboresha kitu fulani. Kwa hivyo kutoka kwenye 3G kwenda kwenye 4G tunaona kwamba spidi ilikuja kwa kasi zaidi kuliko ya tatu na kizazi cha tatu na kizazi cha pili na cha kwanza. Lakini katika mwaka huu mwaka 2011 ambapo tumeanzisha kizazi cha 4 kwetu sisi, tunaona kwamba kulikuwa kuna ongezeko la vikitu. Nimesema kwamba activities zinaongezeka. Kwa hapa tunaona kwamba hata michezo katika kutumia labda simu ama kutumia kompyuta mpakato ama televisheni vinaboreshwa. Kunakuwa kuna michezo mbalimbali ambayo vinakuwa vina viwango vya juu. Michezo hizi mfano kuna hizi PlayStation Portables, kuna vitu kama hivyo. Watu wanacheza michezo mbalimbali hata kwenye simu mtu una download, unapakua michezo mbalimbali ambayo unacheza ambayo inakuwa imeboreshwa tofauti na snakes zile. Nadhani mnakumbuka unacheza tu nyoka kigonga nini nini inakufa, lakini hapa tunaona kwamba kuna maboresho zaidi, na maboresho hayo yanakuja na spidi ya hali ya juu. Uweze ukapata michezo mizuri, huyu karuka hapa, si kakimbia kafanya nini, kama spidi ni ndogo kiasi kwamba mtu hata akitaka kuruka amefika njiani amekwama, mchezo unakufa, inaleta kidogo inaboa. Kwa hivyo hapo tunaona 4G imekuja na mabadiliko ya kasi ya hali ya juu, lakini muda si muda tunaona kwamba tunaelekea kwenye 5G. Tayari nchi za nje zimeshaanza kuboresha mitandao yao na wameshaanza hata kutumia 5G. 5G ina uwezo wa kupakua filamu ya HD ambayo unaweza ukaitumia kwa masaa, kwa lisali moja unaipakua kwa sekunde 6 tu. Sasa uone ni jinsi gani hii 5G itakuwa ina spidi kali, kwa sababu 4G tu unaweza ukapakua video ambayo ungeweza ukaipakua kwa kama masaa 5, unaipakua kwa dakika 8 tu. Sasa kutoka kwenye dakika 8 ambayo ni ya masaa 5 kupakua kitu cha lisali moja kwa sekunde 6, uone ni kiasi gani spidi hiyo itakuwa ina kasi sana. Na nchi ambazo tayari wameshaanza majaribio ni nchi kama India, China, Ujerumani, Korea Kusini na nchi zinginezo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba katika kipindi hiki ambapo tayari tu nchi zingine ziko katika 5G, sisi tunaisubiria hiyo 5G kwa hamu, ni kwamba Tume ya Mawasiliano ya Ulaya inakadiria kwamba kati ya mwaka 2020 mpaka 2030 hapo tunaweza tukawa na 5G ambayo ina spidi kama niliyokuambia, uwezo wa kupakua lisali moja kupakua filamu ya lisali moja ukaipakua kwa sekunde 6 tu, itakuwa aisee, mambo ni mazuri sana. Lakini hapo hapo kwa kumalizia ni kwamba kuna nchi, wakati sisi tuko macho tukiangalia ni namna gani tunakuja tunaisubiri kwa hamu hii 5G, kuna nchi ambazo tayari wameshaanza mbwembwe za kuangalia hapa na pale, kufanya harakati tofauti za hivi na vile kupata 6G. Watu hawalali, Watu wako macho, wanahangaika, wanapiga mahesabu, unajua tena mambo ni mengi, ili wahakikishe kwamba wanaleta vitu vyenye viwango vyenye spidi ya 6G, na 6G itakuja kusaidia sana na kuleta urahisi sana katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu pata picha, unaweza ukatumia mashine kuhesabu kura, unaweza ukapata mashine za kufanya hivi na vile, mambo ni mengi, lakini yote yanatumia mtandao, na mtandao huu ukiwa na spidi nzuri ndio kila kitu. Bila spidi nzuri hakuna kitu. Kwa hivyo kaa ukisubiria kwa hamu 5G, lakini usisahau kuna wengine wanasubiria 6G hapo walipo. Ulikuwa nami Maureen Minanago katika Techno Tips. Karibu tena.
Mtazamaji, nina imani ya kwamba umefurahia kipindi chetu cha leo na umeweza kujifunza mambo mengi. Ulikuwa nami Rose Shayo, na usikose kufuatilia vipindi vingine hapa hapa TBC1.